Mijadala mitandaoni kwa leo katika upande wa michezo ni kuhusiana na kipigo cha Yanga hapo jana dhidi ya EF pale Mbarali, ambapo Yanga mechi ya pili mfululizo wakiwa katika dimba lile dhidi ya EF wakipoteza kwa staili ile ile ya mabao 2-1. Yanga wakianza mapema, baadaye EF wanakuja wanasawazisha na kuongeza bao la pili ambalo ni la ushindi kipindi cha pili. Ndivyo ambavyo pia imetokea hapo siku ya jana. Baada ya kutokea hivyo jana, miongoni mwa watu ambao wamezungumza na kuweka maneno ya faraja na kutia moyo ni pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, ambapo yeye Haji Manara aliposti video hii akizungumza kuhusiana na kufungwa hapo jana katika mchezo huo.
Wananchi, tumepokea matokeo ya leo kwa maumivu kwa sababu hatukutarajia, na ni mara ya pili mfululizo katika uwanja ule ule tunafungwa katika staili zinazofanana. Lakini niwaambie kitu kimoja, huu ni mpira, huu ni mpira na haya ni matokeo ambayo always katika mpira tuyategemee. Mimi siamini kwamba Yanga au timu yoyote katika mpira haipaswi kufungwa au kutoka sare. Inaumiza of course, lakini ndio football. Na huwa mara nyingi tukiwa katika kilele cha furaha, tunapopata matokeo mazuri sana, huwa siachi kuwakumbusha pamoja na matokeo haya mazuri na furaha tunazozipata, tutegemee kuna siku tutapoteza tena, wakati mwingine katika mchezo ambao hatutarajii. Hilo likae katika ubongo wa kila anayeshabikia mpira, sio tu anayeshabikia Yanga, kwamba timu yako unaoishabikia no matter what, kuna siku itakuudhi kwa kupata matokeo ambayo wewe hukuyatarajia. Kwa hiyo niwaombe wanayanga katika kipindi hiki tusitoe lawama eti kocha sijui kafanya rotation ambayo sio nzuri. Rotation ile bila shaka inatokana na aina ya michezo inayokuja. Unapolaumu kwamba angekuwepo fulani tusingefungwa, it's not true. Tumefungwa mwaka jana na Ihefu full masnondo, full mziki, na walitufunga. Kwenye football inatokea tu, inatokea tu, ukaingia ukapigwa, anafungwa Man City. Man City ana best quality players, best kuliko timu yote duniani, na anatokea anafungwa. Kwa hiyo tusitafute mchawi, sisi tusiwe kama wao, tujue kwamba haya ni sehemu ya matokeo ya mpira na matokeo sahihi. Yaani matokeo sahihi ya mpira ni kufungwa, kushinda na kupata sare, wala sio matokeo ya miujiza. Muhimu tujipange kwa next game. Bila shaka coach na wachezaji wake watakaa, watatafakari, wataona tulipoteleza. Basi ligi bado ndio kwanza mechi chache zimechezwa. Tusipaniki wala tusionyeshe kwamba hapana, hapana. Imeuma, imeuma sana, imetoa mood, lakini ndio football. Tutarejesha mood yetu na tutakaa vizuri haraka iwezekanavyo. All the best wananchi, kila la kheri insha Allah. Ubingwa bado upo kwetu na sisi ndio watetezi, na insha Allah tutashinda tena. Asanteni sana, shukran.
Baada ya posti hiyo ya Haji Manara, leo hii msemaji wa Simba Ahmed Ally naye amekuja na utani wake kwa wananchi baada ya kipigo cha hapo jana. Ahmed Ally ameweka andiko fupi ambalo limesomeka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, walikuwa wanalilia tuwaoneshe goli letu lililotupeleka makundi. Sasa tuwaambie tu goli lililotupeleka makundi limefungwa na mchezaji wetu kipenzi wa zamani Charles Ilanfya. Ehe, kuna swali jingine? Akaandika hivyo Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni utani na uchokozi katika yale yanayoendelea baada ya mechi hiyo ya jana ambayo imeibua maswali mengi na mengi yanazungumzwa kuhusiana na kiwango ambacho kimeonyesha Yanga jana, lakini pia mechi hiyo ambayo amecheza na kufungwa kwa bao 2-1 na wanapoteza sasa mchezo na kupoteza alama tatu. Wapinzani wao Simba leo hii wako kibaruani ugenini huko huko Mbeya katika dimba la Sokoine dhidi ya Tanzania Prisons. Je, matokeo yatakuwaje?
Nini ambacho watakivuna wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club? Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa na update za michezo. Mimi ni Top Score Right Foot, zangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi.